Pombe ipande, sigara ipande, walevi hawakosi hela.
Hatuelewi, hatutaki, hatuelewi, tumegoma. Mbaya mbaya, hivyo tu tunateseka.
Natukoroga bana se.
Unatoka unafanya kazi, unaenda nyumbani na 300, unafanya nini?
Sasa hatupendi kupaki magari ya watu mjomba wangu. LATRA alileta shida mara ya kwanza, tukakubali kweli nauli 700 ni baridi, watu wakaanza kutulia, si ndio? Watu wakasema oh, Jumatano mafuta inashuka, mafuta ikapanda zaidi, si ndio? Kwa hiyo mafuta imepanda zaidi, wewe unategemea na sisi tunafanyaje?
Jina naitwa Ezekiel Elias, dereva daladala Morombo aka Kichwa. Mi wazo langu ni hivi, kwa sababu gani LATRA wanasema si tukipakia 1000 wanatuandikia faini shilingi 250,000, wakati hizo hizo bajaji zinapakia hata 2000 mpaka mjini na waandikiwi faini? Wakati kwanza wenyewe LATRA ukiwauliza kwamba Ngusero kuna ruti ya ice ya bajaji, wanasema hamna, bajaji ni za kukodishwa. Lakini bajaji hizo hizo zinapiga ruti ya Ngusero mjini, zinakuja Morombo mpaka mjini, nauli wanapakia bei wanaotaka wao na LATRA hawakamati. Alafu ukiwauliza kwamba bajaji zina ruti, wanasema bajaji za kukodisha. Ukiwauliza mbona zinapiga ruti, wenyewe wanasema tutalifuatilia, alafu wanakaa kimya. Bajaji muda huo inapakia ni Bukujero hata mpaka mjini, alafu sisi tunapakia wanafunzi 200 mbili, unapakia hata siti mbili, siti ngapi jumla? Siti tatu, unapakia 200 mbili, wakipakatana ni shilingi ngapi? Ni mia, so 600 ni 400,200, wakati siti tatu inatakiwa hata shilingi 1000 na mia ngapi, 3000 kama ni buku, lakini anaenda kupanda bajaji Bukujero. Sasa tuangaliwe hilo wazo. Na bajaji sasa hivi zimeshaharibu ruti hadi za Morombo anakuja mpaka huku. Sisi tunataka tutatulie changamoto zetu kwamba mafuta yako juu. Si tunachukua 1000 abiria wameshatuelewa. Wangeacha si tuishi nao hivyo hivyo, mbona tunaishi nao tu ni baridi.
Tuletea shida. LATRA anataka nauli 700. Sisi mafuta tulikuwa mchana tunaweka mafuta lita 50, si ndio? Shingapi? Lita 20 shilingi 50,000 tulikuwa tunanunua. Sasa hivi tunakuja tunanunua mafuta 80,000 90,000 lita 20. Sisi tunafanya kazi gani? Sawa, na juzi tena amepanda, si ndio? Tunaweka mafuta lita 20 kwa laki. Sasa sisi tunafanya kazi gani? Tunafanya kazi gani hapa? Afu bajaji zinapakia. Hatuelewi, utalii anagongwa hapa, hatuelewi kinachoendelea. Ni gani uongozi? Uongozi wetu uko wapi jamani? Uongozi wetu uko wapi? Uongozi wetu uko wapi? Uongozi wetu uko wapi? Uongozi wetu uko wapi unaotusaidia jomba? Tunateseka jomba, sio kwamba tunafaidi jomba. Sisi sio vichaa, kila mahali watu wanagoma, sio Arusha tu. Kila mahali watu watagoma. Hamna mtu anafanya hizo kazi.
Unaenda sheli unatoka na 2000,
Tajiri anataka hela, sheli inataka hela, watoto wanataka hela, wewe mwenyewe unataka hela.
watoto wanataka hela, sisi wenyewe tunataka kula,
Unaishije?
sisi tunaishije?
Muuni mwenyewe anataka mafegi.
Mateso,
Staili gani? Ase jomba, mbona mnatuleta kwenye hii serikali jomba langu wase? Anye mtupe nguvu bana wase, waandishi wa habari. So mkae kinyonge tu mnatusikiliza tu, nyewe mnaenda kung'ata meno. Sawa? Wewe kama unaona maisha ni magumu, mfuate tajiri yako na yeye, maana matajiri wanajua huo mchirizi. Sawa? Mfuate tajiri yako, mwambie tajiri, muone huku mtaani mambo imebadilika. Tajiri na yeye anaelewa. So unaangalia tu eti kwamba eti tajiri anakusoga wewe kila siku unaonekana unaenda kazini, kumbe unasindikiza watu makazini. Sawa, hiyo serikali ilisema ina miaka ya kutufanyaje, ya kutusapoti kwenye mafuta miaka mingapi? Serikali siliongea ikasema mbona hiyo mafuta haijashushwa? Sisi hapa nauli ilikuwa imekubali 700, si ndio? Si ndio? LATRA alileta shida mara ya kwanza, tukakubali kweli nauli 700 ni baridi, watu wakaanza kutulia, si ndio? Watu wakasema oh, Jumatano mafuta inashuka, mafuta ikapanda zaidi, si ndio? Kwa hiyo mafuta imepanda zaidi, wewe unategemea na sisi tunafanyaje? Sisi tunafanyaje? Abiria walalamiki kitu wote, abiria anatoa hela yake ameng'ata meno.
abiria hawana shida, abiria hawana shida, shida ni LATRA, shida ni LATRA, shida ni LATRA.
Abiria anatoa hela yake. Mbona jomba? Abiria anatoa hela yake, abiria anatoa.
Tatizo, tatizo. Kwa jina naitwa Mzamili Hussein Ali.
Sasa anatugombanisha sisi na abiria.
LATRA ndio tatizo.
Sisi na abiria. Sasa anatugombanisha sisi na abiria.
Yaani issue sio abiria. LATRA ni tatizo.
Kwa majina naitwa Arnold Mika Tito, naendesha daladala mkoa wa Arusha Tengeruhusa. Kero yetu kubwa Ni hawa LATRA wanaotusumbua barabarani. Kama juzi na jana ile siku ya soko Jumamosi, wamekuja kuanzia pale kona, wanakuja wanasimamisha magari. Ehe, abiria mmedolwa shilingi ngapi? Tumedolwa 1,000. Anaandikia gari 250,000. Akijaandikia 250,000 anauliza, abiria umepewa risiti ya 1,000? Hapana, anaongezea mkeka wa laki na kuwa 350,000. Alafu ukijaribu kuangalia kwenye hizo faini, tajiri akiona mkeka kule anakuambia naona umebeti, hiyo inakuhusu wewe, mimi sijakutuma ukadole 1,000. Na sisi tunafanya kudola 1,000 maana hali imekuwa ngumu. Zamani ulikuwa unaweka mafuta 60,000, sasa hivi unaweka mafuta mpaka 110,000, 120,000. Ina maana sisi tutafanyaje? Sisi tunachoomba jamani, serikali tusaidie, LATRA waondoke sehemu zetu za kazi, hatutaki tuwaone, na wasipoondoka itakuwa mbaya. Tunachoomba tu LATRA waondoke sehemu zetu za kazi. Nauli iwe 1,000 ndo tunachoomba, mpaka mafuta iwe shwari na abiria wamekubali pesa. Maana leo ukiangalia abiria wanateseka, abiria wanavyoteseka, kwani wewe LATRA wako sasa hivi bajaji zinapakia 4,000 3,000 mjini, 4,000 3,000, 1,000 na 4,000 ipi bora? Si bora 1,000? Haya, mafuta ilikuwa inapandaga 300 400, alafu inaongezwa nauli. Sasa hivi imepanda kuanzia 2,000 3,000 na hela, imefika mpaka kwenye 4,000 na hela. Sisi tumesema iwe 1,000. Kwenye hiyo nauli ni 300 imeongezeka, usa ni 100. Lakini bado LATRA wanatufuata huku barabarani wanatutesa.
Sasa kwanza maisha yamepanda kwa kila mwananchi. Kuna mtu ambao kutoka kwake ndio kula kwake, au sio? Sasa hivi ina maana ni kwamba yaani wewe kuna mtu amerizia na hiyo buku, au sio? Ina maana ni kwamba wewe na ile serikali sasa inavyoumiza watu, serikali bora ipandishe sigara, pombe ipande, lakini kwenye mafuta walegeze kidogo, sio yani vitu vyote vipande, yani lakini mafuta isifanyaje? Pombe ipande, sigara ipande. Walevi hawakosi hela, walevi hawakosi hela, lakini maisha yamekuwa magumu. Kuna mtu anaenda kazini, kuna mtu anaenda kazini anategemea anaenda kupata kazi, anaweza akaenda akakosa kazi. Je, haya sasa ameshatoa 4,000, je, ananufaika nini? Si anakuwa anaumia? Umeona? Haya. Kwa hiyo saa nyingine serikali nao iangalie kwamba je, wananchi nao wanabalansiwaje? Ila nchi yetu tuombe tu yani amani tu, lakini na uzima, lakini hali ni mbaya.
Muhimu sasa hivi tunataka turudi kwenye huduma, si ndivyo? Tutafute hela, ndio ambacho tunataka, sawa. Lakini pia lalamiko lenu la kusema maafisa wetu wanakuja wanasimamisha, wanakagua nauli hapo hapo, wakwambia toza 700 hapo hapo, rudishe chenchi. Kwenu si ni kilio na mnatamani at least wawaache kwanza. Sasa wao tunavyofanya, tunachukua viongozi wetu tujadili kwa pamoja, tutumie njia gani ambayo kwenu isiwaumize na abiria isiwaumize, sawa? Kwa hiyo tukubaliane hapa, sisi tunaenda kukaa kwenye kikao, kwa kuwa mmemchagua huyu ndio kiongozi na nyinyi mnamwamini, na mmesema kuanzia leo mnamwamini awe mwenyekiti, kwa sababu yeye anatetea maslahi ya wote na abiria anatetea, ila ni vizuri asiwe mwenyewe, ili tunachoongea nani mwingine asogee mbele na yeye asogee mbele. Mwenyekiti huyu unamfahamu, anaweza akakusaidia. Nataka mwenyekiti na katibu, si hawa wawili wanatusaidia ambao nyinyi mmewachagua. Kwa hiyo sisi tunaenda kuongea nao. Tunalotamani sasa hivi tutafute ugali, turudi barabarani.
Ni kweli.
Mimi naondoka na maafisa wangu na hawa wataalamu, tunaenda kujadili namna ya kulimaliza hili. Nyinyi mfanye kazi kwa amani. Mimi kwani nimekuja kwa nguvu? Na nyinyi pia niwaombe, unapoombwa kama muungwana, si unamsikiliza muungwana mwenzako? Mimi niwachukue hawa kama mnawaamini, tukajadili. Lakini sasa hivi tunachokiomba kwenu na ninachotamani mpokee ombi langu, turudi tutafute ugali, turudi barabarani.